Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameeleza mshtuko wake juu ya janga la njaa nchini Somalia. Amesema hatua za haraka zinahitajika kukabiliana na njaa na magonjwa ya kuharisha yanayoambukiza kwa kasi. Akiwa nchini Kenya kwa pamoja na Rais Uhuru Kenyatta, wametaka ushirikiano katika kuikabili hali hiyo iliyoathiri nchi za Pembe ya Afrika. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Mevlut Cavusoglu amekemea Ujerumani kwa kile alichoita hatua yake ya kutia shinikizo kwa Waturuki wanaoishi Ujerumani kupiga kura ya hapana katika kura ya maoni ya kumwongezea mamlaka Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan inayofanyika mwezi ujao. Leo hii waziri huyo amekutana na mwenzake wa Ujerumani Sigmar Gabriel, huku hali ya mvutano ikizidi kushamiri. China imetoa mwito kwa Korea Kaskazini kusitisha shughuli zake za makombora na nyuklia. Aidha, amependekeza Marekani na Korea Kusini kuacha mazoezi ya pamoja ya kijeshi. Jumatatu, Korea Kaskazini ilifyatua makombora manne katika eneo la bahari la Japan na katika kulipiza kisasi mazoezi ya kijeshi ya pamoja yanayofanywa kati ya Marekani na Korea Kusini. Watu wenye silaha waliojivisha mavazi ya madaktari wamefanya shambulizi katika hospitali kubwa ya kijeshi iliyopo Kabul, Afghanistan. Washambuliaji walianza kwa kulipua bomu la kujitoa muhanga kwenye geti la hospitali hiyo. Kiasi ya watu 30 wamekufa na wengine 66 wamejeruhiwa. Na katika ligi ya mabingwa Ulaya, Bayern Munich imefanikiwa kuingia hatua ya robo fainali baada ya kuibamiza Arsenal mabao 5-1 katika mechi ya marudiano. Bayern imeiondosha Arsenal kwenye kinyang'anyiro hicho kwa jumla ya mabao 10-2.